Na mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Christine Lagarde amesema Jumatatu kwamba vita vya biashara na ushuru vimeanza kuathiri ukuaji wa uchumi duniani, akitoa wito kwa mataifa kukabiliana na tofauti kwa ushirikiano wa kimataifa na kufanya mageuzi katika kanuni za biashara. Akizungumza mjini Washington kabla ya mkutano wa mwaka wa IMF kuanza na Benki Kuu ya Dunia huko Indonesia wiki ijayo, Lagarde alisema ukuaji ulifikia kiwango chake cha juu mwaka 2011, lakini umezuia kuongezeka zaidi na ni mataifa machache tu sasa yanayoshuhudia ukuaji huo mkubwa.
In July, we projected 3.9% global growth, both in 2018 and 2019.
Aliongeza kuwa mwezi Julai walibashiri ukuaji kwa asilimia 300.9 kwa wastani, lakini mwelekeo si mzuri kulingana na takwimu zao mpya zitakazotolewa wiki ijayo.
Has since become a little bit less bright, as you will see from to invest in people, updated forecast that will be released next week.
Alitoa wito pia kwa viongozi wa dunia kufanya kazi kwa pamoja kurekebisha mfumo wa biashara duniani ili kuhakikisha faida zinawafikia watu wa tabaka zote.
And that is because rhetoric is morphing into a new reality of actual trade barriers. This is not only